بشرها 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 كانت عايمة الوادم، بشرها بشرها وما تقدر تحل كلفة بشرها، حتى البار الباري بالفرحة بشرها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu za Ijue Nahjulbalagha, na tukiwa katika darasa ya 8 tukizungumzia wasia wa Amirul Mu'minin kwenda kwa watoto wake Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imamu Al-Hussein. Wasia huu aliuzungumza hali ya kuwa yuko katika hali mbaya ya kuuguza jeraha baada ya kupata upanga mkali kutoka kwa Mal'un Abdurrahman ibn Muljim Al-Muradi katika mwezi wa Ramadhan, mwezi 19, akiwa katika swala ya asubuhi. Amirul Mu'minin alipata pigo hili ambalo imekuwa sababu ya kuondoka kwake duniani. Katika wasia tuliopita tulizungumzia suala zima za jihadi na fadhila, na kwamba jihadi ni moja katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu ambaye anakufa katika jihadi tunamwita anakufa shahidi, na kifo cha kishahidi ni moja ya vifo ambavyo vitukufu kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza mtu ambaye anakufa katika fi sabilillah. Mtu huyu kwa kweli ni yuko hai na si maiti, bal ahyahu inda Allahi yurzakun, kwamba watu hawa wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakipata riziki zao kama kawaida. Inshallah tutaangalia katika wasia wa leo, Amirul Mu'minin anaendelea kuwahusia watoto wake, kuwapa usia mzuri ambao utakuwa na faida hapa duniani na kesho akhera. Na taban wasia huu hauwagusi al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huu wasia ni kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya binadamu wote ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal na hata ambao hawamwamini bali wana ubinadamu katika nyoyo zao. Amirul Mu'minin katika nukta hii anawaambia watoto wake, wa alaikum bitawasul wattabadhul wa iyyakum wattadabur wattaqatu, kwamba na juu yenu tawasul, kuungana, kuwa pamoja, kuunganisha udugu, kuwasiliana, musikae mbalimbali. Binadamu siku zote ni mtu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuwasiliana na wengine. Kwa hiyo na nyinyi nausieni, msijione kwamba nyinyi ni bora, kwamba hamuhitaji wengine. La, muwe na ukaribu na watu wengine. Wa iyyakum bitawasul, muungane, muwe kitu kimoja, musifarikiane, mukae kwa vizuri, kwa sababu kufarikiana ni moja ya njia za shetani. Kwa hiyo anawahusia Amirul Mu'minin na watoto wake kwamba wawe kitu kimoja. Na tabaan leo hii udhaifu tuliokuwa nao Waislamu tunauona leo hii katika jamii ya Waislamu kwa kukosa nukta hii ya tawasul, kuwa pamoja, kushirikiana, kukamatana. Kwa sababu tutakapokamatana Waislamu tutakuwa na nguvu na tutashinda katika mambo yetu. Lakini pale ambapo tutakapoihtalifiana na kufarikiana, kuwa mbali mbali, pale ndio sababu ya kuwa madhalili. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza ndani ya Qur'an, anapotuambia wala takhtalifu, wala msikhtalifiane.
Kwa sababu tukiwa na ikhtilafi tu tunaambiwa kwamba nguvu zetu zitapotea. Fatadhhabu rihakum, zile nguvu zenu mnapotofautiana zinapotea. Kwa hiyo inatakiwa tuwe kitu kimoja, tushirikiane, kuacha tofauti zetu zote ambazo zinatofautisha tuziweke pembeni na tuwe pamoja katika yale mambo ambayo yanatuweka pamoja, yale mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa na nguvu. Leo hii Waislamu tunahitajia kuwa na hospitali za Kiislamu, tunahitajia kuwa na shule za Kiislamu, tunahitajia kuwa na madispensari, tunahitajia kuwa na nyumba za kukaa watoto yatima. Sawa, yatima huyu ni Mshia, yatima huyu ni Muibadhi, yatima huyu ni Msuni, yatima huyu hata ni Mkristo, lakini anahitajia malezi. Endapo takuwa tuko mbali mbali, mambo haya tutashinda kuyafanya kwa umoja wetu. Kwa hiyo ikhtilafu katika njia yoyote, katika msingi wowote, ikhtilafu haikubaliki. Waislamu kama Waislamu tunatakiwa tushikamane na kufanyia kazi maneno haya ya Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi pale aliposema wa alaikum bitawasul, juu yenu na kuwa kitu kimoja, kuungana bila kutofautiana. Kisha anaendelea watabadhul, na vile vile tuwe tunatabadhal, tuwe tunasaidiana, tuna albadhul, yani kupeana. Leo hii kuna watu wangapi wanahitajia misaada? Leo hii kuna watu wangapi hawana uwezo wa kulipa fee? Kuna watu wangapi hawana uwezo wa hata ya chakula? Amiri al-Mu'minin anatuambia wa iyyakum, anawaambia watoto wake wa alaikum bitawasul watabadhul, kusaidiana, kupeana, kuoneana huruma. Leo hii wangapi wana uwezo wanatupa vyakula hali ya kuwa kuna watu wana njaa? Leo hii kuna watu wana nguo zinaoza ndani ya makabati, lakini kuna watu wanaenda uchi hawana nguo ya kuvaa. Leo hii kuna mtu anaenda kufanya shopping yake tu ya dakika 5 10 ni milioni 20, ni milioni 10, ni milioni 5, lakini kuna watoto wa Kiislamu hawana nguo za kuvaa, hawana fee ya shule, hawana maji ya kunywa, hawana chakula, hawana milo mitatu. Lakini leo hii kama Waislamu wangetumia nukta hii ya Amirul Mu'minin ya kusaidiana, ya kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, ya kuwapa wale ambao hawana uwezo, kwa kweli hali za Waislamu na hali za watu zingalibadilika. Kuna watu wengi wana uwezo, kuna watu wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia riziki, lakini uwezo wao huu hautumiki katika yale mambo ambayo Mungu yanamridhisha. Uwezo wao huu umekuwa ni sababu ima ya kuleta mfarakano au la, imekuwa ni sababu ya kusababisha maovu katika jamii. Anapatikana tajiri mwenye uwezo ambao mwenye mali, lakini mali yake hii inatumika kuchukua mabinti na kuwakusanya, kuvaa vichupi na kusema wao ni mamini, wanaonesha ni warembo bora. Mtu anadhamini kwa mapesa chungu mzima, lakini pesa hizi zinaenda kutumika kwa ufuska. Au mtu anachukua pesa chungu mzima ambazo pesa hizi, mali hii ilikuwa msaada mkubwa kwa watu wasiojiweza, kwa maskini, kwa wazee, lakini pesa hii inaweza kutumika katika mambo ya ovyo, ima kusaidia mambo ambayo hayana maana katika jamii. Mtu anachukua mamilioni ya fedha anaenda ima kusaidia mambo ya mipira au mambo ambayo kwa kweli ukiangalia hayana msaada wowote katika jamii. Kama laiti pesa hizi ambazo zinazotumika ovyo na mali hii ambayo inatumika ovyo ambayo iko katika mikono ya watu ingetumika vizuri, kwa kweli watu wangefaidika. Leo hii tuna watoto mayatima hawana sehemu za kukaa. Matajiri wangapi ambao wanao uwezo wa kuwalisha mayatima 100 kwa siku katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika jamii ya Waislamu. Waislamu leo hii sisi ndio tumekuwa watu wa mwisho, tumekuwa chini katika kila nyanja, hata katika nyanja hii ya kutoa huduma kwa watu wengine. Leo hii utakuta ukitembea katika mahospitali kuna wazee wa Kiislamu hakuna watu wa kuwaangalia. Ukenda ukiangalia katika magereza wako watoto wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu. Ukenda katika majumba yanayoweka watu walaunga wako vijana wa Kiislamu. Kila ukenda katika wazururaji mitaani humu wengi utakuta ni vijana wa Kiislamu. Lakini Waislamu wenyewe tumekaa kama hatuna habari.
Na wako ambao watu ambao wana uwezo wa kuutumia uwezo wao kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa, kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Inshallah maneno haya Amirul Mu'minin endapo yatafanyiwa kazi, jamii ya Kiislamu itabadilika na itasonga mbele na itakuwa na uwezo wa kumshinda kila mtu. Lakini endapo tutayaacha nyuma, kila siku Waislamu tutakuwa tegemezi, Waislamu tutakuwa ombaomba, Waislamu tutakuwa maskini, Waislamu tutakuwa hatujiwezi, hatumiliki kitu chochote, kwa sababu tumeacha maneno haya ya Amirul Mu'minin na wasia huu wa Amirul Mu'minin, wa alaikum bitabadhul. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuwafanyia kazi maneno haya ili kuweza kuisaidia jamii ya Waislamu pamoja na jamii ya watu wote kwa ujumla inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.